Leo tunakutana tena katika kipindi chetu cha Sanuka na Anko Zube, na hii ni episodi ya pili. Leo nitazungumzia kuhusu swala letu la vijana la nguvu za kiume. Nataka niwafahamishe vijana wangu, ndio maana unakuta wengi hawana nguvu za kiume kutokana na vyakula wanavyokula. Kwanza unamkuta kijana anapenda sana kula chipsi na mayai. Ukija ukitazama chips na mayai, yale mayai yenyewe ni wiki moja mayai tayari yameshapatikana. Haya bana. Anachukuliwa kuku, anafugwa leo Jumamosi mpaka Jumamosi ya pili kuku ameisha kuwa. Jumamosi ya tatu kuku kishataga mayai chungu nzima. Bana. Na yale yale mayai ndio ambayo yanayofanywa kuwa ni ya kuuza viazi vya chipsi. Na ndivyo vijana ambavyo wanavyokula hivyo, chipsi na mayai, chipsi na mayai, chipsi na mayai. Pamoja na wale kuku ambao wiki moja tu ameisha kuwa kuku. Kuku wanatumia pumba, wanatumia vitu chungu nzima, na pumba zile zinawekwa madawa. Na bana, na ni yale mayai vile vile nayo inakuwa ni madawa matupu, umeme tupu. Basi unakuta kijana yule akila na vyakula anapokula, basi kama ni dagaa wale utakuta mafuta wamejazwa, wanakaangwa na mafuta. Ukija ukitazama nani kabichi imekaangwa na mafuta, ukitazama mchicha umekaangwa na mafuta. Sasa nguvu hizo ni vyakula mafuta matupu, unakuja kupata mapresha yasiyokuwa na maana. Hivi nguvu hizo za kiume zitapatikana wapi? Lakini sisi zamani tulikuwa hatuli vyakula namna hiyo. Zamani ilikuwa vyakula tunavyokula, umekwenda shamba, umekwenda umechuma mchicha. Mchicha ule kwa ni ule mchicha wa miba. Mchicha ule ukichemshwa ni chumvi tu, mnakula ugali. Na ugali wetu tuliokuwa tunakula ni ugali wa dona. Mahindi yametoka shamba, yanapukuchuliwa na yanakwenda yanasagwa. Bwana, ugali tunakula ule wa pumba, ugali wa mahindi wa kawaida, sio mahindi haya ambayo umekoboa mara tatu mara nne bado unakobolewa tu mahindi, yanakobolewa tu mahindi. Mahindi yalikuwa yanakishavunwa tayari, yanawekwa kwenye magunia, yakikaa baadaye wanapukucha watu, yakishapukuchwa mahindi yale unasaga unga, watu wanakula ugali wa mahindi. Na ilikuwa ni vizuri tu. Yaani tunakula chakula ambacho kina protini kila kitu. Vile viini vile ndio ambavyo vilikuwa vinatupa nguvu sisi. Bwana. Lakini sasa hivi vijana hawana nguvu kwa vile vyakula ambavyo wanavyokula. Bwana. Kile kiini chenyewe tu kinatia nguvu ndani ya mwili. Muogo tulikuwa tunakula wa kuchemsha. Muogo ukichemsha unatia nguvu. Lakini unakuta sasa hivi miogo inakaangwa na mafuta. Miogo inakaangwa na mafuta. Mchicha unakaangwa na mafuta. Wakati mchicha ule ukimchemsha, ule wenyewe mchicha tu kwanza unakuwa una chumvi chumvi. Na ugali unaokula ugali wa dona. Na zamani tulikuwa tunatumia hata miogo hii. Miogo hii inang'olewa, basi miogo hii inakuwa inatengenezwa, inamenywa kwa wingi, inaanikwa juani. Ikishaanikwa juani siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, miogo inachukuliwa inawekwa juu kwenye kichanja au inawekwa kwenye magunia. Baadaye ile miogo inavunda. Ikishavunda inakuwa kama pamba hivi. Baadaye inachukuliwa ile miogo wanapapaa. Wakipapaa wanaivunja vunja, wanaanika juani. Ikifika jioni mtu anachukua miogo yake ya makopa ile anatwanga. Akitwanga anachunga unga. Akichunga unga, unga ule ndio unapikwa ugali. Unabandika maji yako ya moto, unachukua ule unga unanyunyiziwa juu hivi. Tena wala ukorogei. Unanyunyiza juu hivi yale maji mpaka yanapata moto, mpaka yanachemka yale maji. Yakichemka kota kota ndio unachukua ule unga unasonga ugali. Ugali unaitwa ugali wa bada au ugali wa muhogo. Basi ulikuwa ni ugali mzuri kabisa, unakula ule ugali unavutana namna hii. Ukichemshwa ule ukipikwa na maharage yale ya shamba yale yamepandwa maharage, yamekuwa maharage mabichi yakitiwa na nazi, basi na ule ugali wa muhogo ule unavutana, unakula ugali unashiba. Ugali ule wa muhogo ukitafuta kuku kama na mchuzi wa kuku. Zamani tulikuwa tunatumia kuku. Kuku hao wetu tuliokula sisi ilikuwa ni kuku hao wa Kiswahili. Kuku unafukuzana naye tukitoka shule sisi kiki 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 anapaa kuku kaka kaka kaka. Basi paa ukimkamata yule kuku umechoka. Na ukishindwa mnasubiri jioni anapoingia kwenye banda ndio mwende mkamkamate. Na kuku yule alikuwa akikimbiza, mkimkimbiza mchana akikimbia, anaweza sehemu akenda akang'ata ujani. Aking'ata ujani, kuna majani alikuwa anaitwa mahinde au ule mlangamia. Akenda akiung'ata ule akiubana yule, mtamtafuta mpaka mtachoka yule kuku hamuoni. Mnasubiri jioni. Akirudi yule kuku, sababu jamani yule kuku ndio yule, ndio yule, ndio yule, ndio yule. Msubiri naye aingie, akiingia tena ndio anakwenda anakamata yule kuku. Sasa kuhusu swala la nguvu za kiume vijana, mimi nitataka niwape somo kuhusu swala hivi vyakula na vyakula hivi ambavyo vikitaka vyenye protini upate ugali unga wa kawaida, mahindi ambayo haya ya dona. Unasaga unga unakuwa wa dona, unakula ugali bila kukoboa koboa, unaondoa viini ukikoboa vile. Alafu ugali ule wa muogo au unachanganya na ugali wa dona, na ugali wa muogo unachanganya na ugali wa dona. Ndio ukipika unakorogea, ndio unachanganya na ule ugali wa unga wa muogo, ndio unachanganya na dona lile, unasonga ugali unakuwa mzuri, ukila unakuwa na nguvu vijana.
Nashukuru sana kwa kunifuatilia vijana wangu na wazee wenzangu katika kipindi changu hiki cha Sanuka na Anko Zube. Basi tutakutana tena kwa episodi ya tatu, tutakachokizungumza yatakuwa mengi zaidi, nitawazungumzia vijana wangu na wazee wenzangu. Kwa leo mimi nimeishia hapa.